Habari ndugu wasikilizaji, habari ndugu watazamaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Leo nataka niwaambie nyie wanawake. Wanawake huwafuata wale wasiowafuata na kuwapenda wale wasiowajali. Watawapuuza wanaume wema na kuwafuata wanaume wabaya ambao mara nyingi hawana nia yoyote ya dhati isipokuwa kujifurahisha nafsi zao. Baada ya kutumiwa, kutumika tena, kuharibiwa, kuvunjika moyo na kuachwa na hao wanaume wabaya, ndipo huamua kurudi kwa wanaume wema. Wakati pekee ambapo wanaume wema huwa chaguo lao ni pale wanaume wabaya wanapowakataa na kuwadharau. Wanapokuwa wachanga, warembo, wasafi na wasio na madhara yoyote makubwa, huwadharau wanaume wema wanaowafuata kwa lengo la kuwaoa. Lakini wakati ambapo mwanaume mwema anakuwa chaguo lao ni pale ambapo mwanamke huyo ameshakuwa mama wa watoto wengi au mtoto mmoja au watoto wawili. Wanapohitaji mwanaume wa kweli ni pale ambapo matumaini yote yamefifia, wakati wamechoshwa na maisha ya kuhama kutoka kitanda kimoja hadi kitanda kingine, kutumia vidonge vya kutoa mimba, kushiriki mapenzi kiholela, na sasa umri umeanza kuwazidi nguvu, wanataka kutulia, ndipo hutafuta wanaume wema. Wanaume wema hupewa mabaki, huku wanaume wabaya wakifaidi walio bora. Wanakuweka kwenye eneo la urafiki mpaka pale wanapochoshwa na maisha ya kupitishwa mikono mwa wanaume tofauti tofauti, jambo ambalo huenda likachukua miaka mingi hata zaidi ya 10, ndipo hufikiria kutafuta mwanamume mwema. Wakati huo huo, kilicho muhimu kwao ni starehe, starehe na starehe tu, hadi wanapoharibika kabisa, ndipo wanapokuja kutafuta mwanamume mwema ili kuwaokoa na kuamua kutulia. Wanaume wenye heshima, kamwe msikubali kuwa wale wanaume wema wa kuwalea kila jambo au kuelewa kila jambo. Ikiwa anakukataa wakati wa ujana wake, usiwe na uhusiano wowote naye wakati wa mafanikio yako. Ikiwa anakuweka kwenye eneo la urafiki wakati wa ujana wake, basi wewe mpe eneo la uadui wakati wa mafanikio yako. Unastahili bora zaidi. Usiwe yule mwanaume wa kuelewa ambaye anakubali upuuzi kuingia katika maisha yako. Nakwambia hivi, wewe mwanamume, usiwe yule mwanaume wa kuelewa ambaye anakubali upuuzi kuingia katika maisha yako. Naweza kukuambia wazi, wanawake wa aina hiyo hubadilika kwa nadra sana. Ameona mengi zaidi unavyoweza kufikiria. Huwezi kumbadilisha. Akiamua kutubu ni sawa, lakini toba yake iwe kwa mwanamume mwingine, si wewe. Basi kwa haya machache niliyokueleza leo, naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata darasa lingine linalo.